Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mtatu tumekutana kwa zote matoni kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na BABALEVO. Kuna video moja hapa iweza kupostiwa kwenye peji moja ya Udaku ikionyesha BABALEVO pamoja na mwenzie Mwijaku wakiwa zao kule Zanzibar, wanaendelea kukusanya maokoto. Ni machawa waliamua kuungana ili waweze kupiga pesa. Ndio maana hadi michongo zile mara wanaenda Dubai, wanaenda Takei, wanaenda pamoja kwa sababu waliamua waungane. Wote ni watu wa Kigoma, waongeaji kweli kweli. Kwa hiyo madili wanayopata siku hizi wanapata kwa sababu ya kuongea kwao. Mmoja amesoma lakini mmoja hajasoma. Unaambiwa BABALEVO yeye anamzidi akili Mwijaku ambaye kasoma, yeye Mwijaku akijiita ana elimu ya hali ya juu, ana degree 2. Sasa hii video bana, kuna mheshimiwa hapa, ndugu mmoja alikuwa anatoa pesa kwa watu hawa. Ukiangalia wamevua mpaka na mashati, wapo kitandani, kwa mwamba amewafuata akaanza kuwamwagia mipesa, wakawa wanaokota kweli kweli, wanapambana kuokota. Wanaokota maokoto kama kawaida. Si unajua pesa inatafutwa kwa namna yote ile. Kwa watoto wao wanajua baba ameenda kazini Zanzibar, lakini ndo hivyo ameenda kusifia matajiri, wanatafuta pesa, wanakula pesa. Wanaenjoy, wanakula maisha. Ndo maisha ndo haya haya, wanapambana kwelikweli. Sasa hem, tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa, afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video ikionyesha washikaji hawa wakipigania pesa kwelikweli.
Umeshachelewa nyuma, Baba Levo geuka, Baba Levo nyuma yako, Baba Levo,
Kama tutakuangalia wanasema pesa wanatafuta kwa tabu sana walai. Hapana kwa kweli hivi siwezi mimi kufanya hivi. Sasa kwamba hawa bado kuingiliwa tu kinyume na maumbile, wanajiweka sana, wanajifanya uchawa mpaka wanapitiliza. Wasema sawa, kwa nini jamani wavue mashati? Lakini wameambiwa wavue mashati. Wapo kazini jamani, mradi watoto wao wanakwenda shule na wanakula vizuri chakula wanachokitaka, hawalali nje, wanalala wanapopataka. Kwa hiyo wacheni waingize maokoto. Wasema acheni upuzi, atoke mtu ulipo hapo amwage hela hapo, lazima utachanganyikiwa mpaka utakimbia mita 100. Yaani kifupi ni kwamba washikaji wenyewe washapatana, halafu hela wanapata. Mweza mkawa mnacheka kwamba ni machawa, lakini hawa kwa uchawa wao hawakosi kwa siku hata 500,000. Wanasema kwamba Mwijaku ni kiboko kwa sasa. Mwijaku anajulikana Kenya kuliko hata Diamond, yani anajulikana sana. Ila mke wa Mwijaku ana moyo sana kwa kweli, yani ana moyo mno. Uwezi wakati na wewe pia unatamani ungekuwepo, mnajisemesha tu jamani eti huwezi, wakati hizo pesa kama zingetolewa na ukiwepo lazima tu ungeenda kujirusha. Ila watu hawaogopi kwa sababu ni sehemu ya kazi pia, wanapata maokoto, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mimi naona tu ni kawaida, acha waenjoy wapate hiyo pesa, yes, zinawasaidia kwenye mashida yao. Wacheni waenjoy wapate pesa ziwasaidie. Nasema kama da aisee, hapana kwa kweli, njaa ni mbaya mno, njaa ni mbaya, kuzalilika kote huko mimi siwezi. Yaani hata kama sina kitu siwezi kujidhalilisha kiasi hiki. Labda sio pesa jamani. Sasa kweli pesa zinamwagwa hapo, mimi eti niache kukimbilia, eti niogope si watu mimi na familia? Hapana. Kwanza kila kunapokucha Tunaamka watu kuwaza kutafuta pesa, halafu umepita sehemu na kuta watu wanamwaga pesa au umeambiwa vua shati, mimi nagea pesa hapa, mtakuwa mnaokota. Kwa kweli mimi nitavua shati, niambia nivue na suruali nibakize box, nitafanya hivyo ili nipate maokoto. Pesa jamani, tunaitafuta kwa shida sana. Kwa hiyo kina Mwijaku ni njia mojawapo hiyo ya kutafutia pesa. Kutoka kule maisha yanakuwa safi safi, watoto wao wanakula vizuri, lakini wewe ambao unasema mimi siwezi, unakuta kidogo hali yako sio nzuri. Kwa sababu Baba Levo na Mwijaku, hivi nyie mna wanawake kweli? Mbona kama nyie kidogo mnanipa wasiwasi? Hii imekuwa too much. Imekuwa ni too much. Hapo ni Zanzibar, wasije wakapoteza malinda. Wasa kwamba Kilingo akipewa hela, wasa kwamba Mungu awasamee jamani, maana hawajui walitendalo. Wanashindwa kufanya kazi kwa kujituma, wanakalia uchawa. Wasema hawa jamaa wanatudhalilisha sana sisi wanaume. Kwa kweli mimi wananikera mno. Sema msiwafanye kama watu wenye ziki, pia wanahitaji heshima kama wazazi wa watoto. Kama unapenda kuwasaidia ungewapatia tu hizo pesa na sio kuwarushia hivyo, maanake hapo ni kuwashusha heshima kabisa. Kiukweli mimi sijapenda. Kwa maana kama angetaka kuwasaidia mwamba angeweza kuwapatia pesa moja kwa moja na sio kwanza kuwarushia hivyo, kuwarushia inakuwa ipendezi. Kwa upande wake anasema hivyo. Wanasema msiwafanye kama watu wasiokuwa na familia jamani, sio vizuri. Wasema waziri wa fedha na maendeleo anasemaje juu ya hili swala la kutupa hela chini wakati tulishaambiwa tusifanye hivyo. Wasema zingatia maokoto jamani, ndio haya sasa. Kutoka kwenye usanii mpaka uchawa. Jamaa yuko vizuri sana. Wasema kwamba wanaume tafuteni hela, mwache mambo ya kijinga. Ona hao wenzenu wanavyodhalilika jamani, mbona wanadhalilika kweli kweli jamani. Kwa makofi nimecheka Baba Levo kama zombi. Wanasema yani Shilole anampenda sana Baba Levo, anajitahidi kumtetea aokote pesa nyingi. Wanasema kwamba da, haya maisha namna hii hapana tena, hii hapana kwa kweli, nyuma na hii hapana, nyuma na wewe hii hapa mbele da, ila Mungu anamuonea jamaa, anatuonea sisi maskini ambao hatuna pesa, tunakuwa kama vile vifaranga, tunateseka, tunatangatanga, halafu hamna sehemu. Wasema Mwijaku yupo serious kweli kweli. Da, hawa jamaa nimecheka mno. Wasema kwamba Mwijaku yupo katika maokoto, hajali wala nini, hata ukimuita ombaomba wa Tanzania yeye hajali, anachozingatia ni maokoto. Mitumbo yao sasa ilivyo, mimi kwa kweli hapana. Wasema kwamba alafu anapata nguvu za kumsema Zuchu. Sasa kwa mfano wakiombwa kalio hawatoi hao watu kwa sababu tabia zao kama ndizo hizi, maanake mtu akimwomba kalio anaweza kalitoa. Kwa sababu nimebahatika kukutana na hivi viumbe wawili jana mapema asubuhi na mwingine usiku huu huko airport. Watu wawili in airport ya Zanzibar, mmoja kanipa 2000, mwingine akanidai 2000. Mwijaku ana hela kuliko Baba Levo, mimi nimesema hilo. Wanasema kwamba hatari inaonyesha yuko vizuri Mwijaku kwenye kupambania masuala ya pesa. Hongera mwaya, upige mwingi, upige mwingi kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Muweke comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, inatokea alama kengele, unagusa mara moja. Baada ya hapo unakuja kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again. Ciao.